March 17 mwaka huu tulikuletea habari inayohusu Shukuru Kisonga, mwanafunzi anayesoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Mgomba iliyopo wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Habari hiyo ilikuwa inahusu kijana Shukuru ambaye anasumbuliwa na ugonjwa ambao hadi leo haujafahamika ni aina gani ya ugonjwa unaomsumbua. Ugonjwa huo unampelekea Shukuru kuishi maisha ya mateso kama vile kutokwa na damu puani, machoni, masikioni na maumivu makali ya kiunoni, ikiwemo kunywa mafuta ya kula lita 1, sukari kilo 1 na maziwa lita 2 kwa siku, kwani bila kutumia vitu hivyo hali yake huwa inabadilika na kuwa mbaya. Katika mwendelezo huu, Mkuu wa wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, Juma Homera, amemtembelea mtoto Shukuru Kisonga nyumbani kwao na kujionea mazingira anayoishi mtoto huyo. Na hapa Homera anaelezea jitihada ambazo kama wilaya imezifanya ili kuhakikisha mtoto huyo anapata msaada wa matibabu pamoja na kuwaomba wadau mbalimbali wajitokeze kusaidia ili kuokoa maisha ya Shukuru.
Walikuja watoto ambao wanasoma katika shule ya Mgomba, lakini pia na hata mzazi wake. Alipofika ofisini ilibidi tuandike barua ya kumwombea kibali cha kuchangisha michango, kwa sababu ili tatizo ni la muda mrefu. Kwa hela iliyopatikana ilikuwa hela ndogo ukilinganisha na nauli kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kurudi. Hela yote ikaishia kwenye masuala ya nauli. Baadaye itakiwa mgonjwa arudi. Alivyorudi Tunduru, wazazi wake walileta tena barua kwamba matibabu bado hayajafanyika, na vijana wenzake wa form 4 wakawa wamenifuata ofisini kwangu kuelezea tatizo bado liko juu sana na nashindwa sasa hivi hata kwenda shule kusoma. Nikamwambia sasa ngoja basi nije nimuone tena hali yake ikoje, lakini kwa ujumla naomba tu wadau na wananchi mbalimbali tusaidie ili aweze kupata matibabu, kwa sababu gharama zake ni takribani sio milioni 3 tu na laki 5, ni zaidi, kwa sababu kuna usafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, na akifika Dar es Salaam kuna mambo ya kumuona dokta na vitu vingine. Kwa hiyo tunaomba wadau kama wataweza kutuendea kutuchangia ili waweze kwenda tena hospitali aweze kupata haya matibabu ili aweze kuendelea na masomo yake. Sababu kijana alikuwa na uwezo mkubwa sana darasani, alikuwa anafanya vizuri, lakini kulingana na tatizo kama hili ambalo amekutana nalo sasa, inakuwa ni gharama kubwa sana kumhudumia akiwa hapa nyumbani. Sasa na uwezo wa wazazi ni mdogo. Kwa tukaomba kwamba wadau mbalimbali wajitokeze kumchangia. Pindi atakapofanikiwa basi ni kwamba tutakuwa tumeokoa Mtanzania mwenzetu ambaye anaweza kawa na tija kubwa kwenye jamii kama Watanzania wengine ambao kwa sasa wanachangia shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini pia kumsaidia kijana aweze kuendelea na masomo yake na aweze kuleta tija kwenye jamii yetu.
Hata hivyo, nao majirani wanaelezea tabu anazozipata kijana Shukuru.
Kwa kifupi, kuhusu hii homa ya huyu mtoto ni hatari sana. Yaani kipindi inapomwanza unaweza ukasema labda sasa hivi anaweza akatuacha. Anabadilika, macho yanakuwa ya njano, muda mwingine anatokwa na damu, unaona, na yanavimba. Yaani jicho moja ukimwangalia unaweza kusema sasa hivi linaweza likachomoka. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunaomba tu msaada, mtusaidie, na kutokana na uwezo wenyewe kama alivyoelezea, na mzazi mwenyewe ndio yupo mmoja, ni bi mkubwa ambaye hajiwezi, hana kazi yoyote ile. Kwa hiyo tunaomba msaada wananchi, serikali pia na jamaa, yani ndugu yoyote na jamaa, marafiki watusaidie kupitia hili tatizo alilokuwa nalo mtoto.
Kwa hiyo moja kwa moja mpaka saizi hali yake inakuwa anatoa damu mdomoni, anatoa kwenye macho. Kiuhalisia kwa sasa hivi sisi uwezo wa kumsaidia tumeshindwa. Hatuna msaada mwingine wowote ule zaidi ya kuwaomba nyinyi, tunaomba mtusaidie.
Toa ni moyo. Kama umeguswa na tatizo la kijana huyu, unaweza kumsaidia kwa kiasi chochote ulichonacho kwa kupitia namba ya simu 0742322408.
Kwa habari hii na nyinginezo usiache kutembelea www.ruvumatv.com. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari. Vile vile kuinstall app yetu katika simu yako ambayo ni RUVUMA TV. Naitwa Dorcas Safieli wa RUVUMA TV.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.